Take care. Kwambia take care. Mtu na mpenzi wake.
Mimi ndo Asha, mtoto wa kitajiri. Nitakupata tu. Bye.
I see, Bwana Robi.
Ah, vipi kaka?
Safi kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana rafiki yangu nimekuita hapa.
Ndio.
Kuna issue moja rafiki yangu inayonisumbua sana kila siku.
Ishu gani?
Na hiyo issue bwana ni kuhusu afya yangu.
Safi yako.
Hiyo issue mwanangu imekuwa ya muda mrefu sana. Unajua mwenzangu nimeteseka muda mrefu kuhusu hiyo issue. Na issue yenyewe mweza kwa mimi usiku bwana nijikojolea.
Sasa wewe tuna mwaka wa 3 sasa hivi tunatembea, tumekuwa marafiki. Mpaka leo ndo unaniambia hivyo ndugu yangu. Kwani usiniambie siku zote hizo?
Ah, bwana wewe acha tu. Na ndio maana nimeamua kukufuata rafiki yangu. Bwana huwezi kumface mtu hivi hivi hata kama unajua imechukua muda mrefu. Kwa hiyo kumface mtu kumwambia issue yako kama hii bwana, wewe uone ilivyo kaa vibaya.
Love.
Niambie Skola.
Hivi unajua kuna kitu kinanitatiza eh?
Kitu gani tena Skola, muda wote tupo unashinda kuniambia?
Love, mimi nampenda sana Jay.
Skola. Sasa siku zote mbona hujawahi kuniambia? Toka lini nimeanza kupenda medali?
Muda tu.
Na Jay anajua?
Hapana.
Skola.
Tatizo sio mimi Love, tatizo moyo.
Tatizo moyo. Haya, unatakaje my darling?
Mimi nilikuwa naomba moja tu.
Yes.
Kanisaidia mimi kumwambia.
Skola, nikakusaidia kumwambia Jay. Skola, mimi nikakutongozea tena Jay. Skola unatia majaribuni sana my darling.
Na ndio maana nimeona wewe ni rafiki yangu wa karibu na ndio maana nimekufuata. Unisaidie nifanyeje ili hii issue iishe rafiki yangu. Ya aibu.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi nina rafiki yangu.
Okay.
Huyo rafiki yangu anaweza akakupatia dawa na ukapona kabisa.
Sawa sawa. Jamaa yeye anakaa maeneo gani?
Ah, jamaa hayupo huku.
Okay. Tunampataje sasa?
Mimi namba yake ninayo. Nitampigia simu, nitamwambia bwana rafiki yangu yuko hivi na hivi. Kwa hiyo tafuta dawa nije nitumsaidie.
Bwana nitakuwa umenifasaidia sana.
Ah, wewe usijali.
Kwa nampigia sasa hivi?
Ah, sio sasa hivi. Ngoja nikiweka salio nitampigia.
Okay. Bwana nitashukuru sana rafiki yangu.
Kuwa na amani kabisa.
Maana imekuwa muda mrefu sana nikiteseka kuhusu. Bwana mimi sitokusahau Bwana Robi.
Ah, usijali rafiki yangu.
Basi poa.
Kuwa na amani kabisa.
Tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Take care mwanangu.
Poa.
Poa.
Unavyomwona Jay vile yupo serious. Yaani tumfuate, tumwambie kitu kama hicho. Nafikiri atakibebaje?
Mimi najua wewe haushindwi bana.
Ah. Skola umeanza lini kupenda? Ah.
Tatizo moyo, moyo.
Unajiendekeza bwana. Ah.
Moyo.
Skola. Lakini ana mtu yule kweli. Sio tunamfuata afu kumbe ana mtu.
Mimi sitaki kujua.
Sasa Skola hutaki kujua vipi?
Bila unajua moyo eh? Ndio unapenda eh?
Sawa, ushaamua kwako tena. Hutaki hata ushauriwe. Hamna shida. Tutatoka kwenda kumjaribu. Nitajaribu kwa uwezo wangu. Ikishindikana sitaweza kuforce. Hapa tumekuja kusoma. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu kwa upande wangu. Kwa hiyo nikijaribu ikishindikana, my darling, usinichukie.
Bana, twende tukajaribu.
Haya, let's go.
Oh my banana, Ukona roho itakunjana, mimi nawe tushapimana, mzani uko sawa umefana. Inyeshe mvua ya maua na siye nyuki asali tufyonze. Pole wanaojishaua kwenye penzi letu na kutupiga mashonde. Unaumwagilia moyo kinywaji safi rohoni umekuwa. Sitaki tena vya chochoro, twapeana chumbani na sasa umekuwa. Kisema I love you, I love you, I love you too. I love you, I love you too. I love you, I love you too. Wendo changu kipendaro. I love you, I love you too. I love you, I love you too. I love you, I love you too. Wendo changu kipendaro. Visokoro kwinyo hawalali, dua mbaya kutuombea, wanataka.
Afadhali tulivyokukuta. Maana yake mguu ulikuwa unakuja kwako. Mambo?
Mambo je?
Safi mzima.
Safi mama.
Sasa Jay, kuna jambo lililotuleta kwako. Tunaomba dakika hata kadhaa utusikilize.
Jambo gani hilo?
Ndio maana nikaomba dakika.
Okay, ongea maana yake nilikuwa nataka niwahi kipindi sio asubuhi.
Are you okay?
Yeah.
Jay, unajua Skola nakupenda. Na ndio maana tulikuwa tunakuja kwako. Huu mguu ulikuwa unaona ulikuwa unakuja kwako.
Oh, sasa hivi umekuwa mshenga wewe.
Yeah. Jay bana, sio mshenga. Rafiki yangu alikuwa anaogopa kuambia na ndio maana tukaja kiustaarabu, kiupole kuja kukwambia Jay, yaani rafiki yangu anakupenda. Yaani ameniambia leo nikaona hata tusilale nalo. Lazima tumfuate tumwambie.
Ah, ningetamani angeongea mwenyewe kwa sababu mwenyewe mhusika yupo. Sema ndio hivyo muda huu. Nataka niwahi kipindi.
Ni kweli Jay, lakini anaona aibu au anaogopa kama nilivyokuambia. Sasa unajua mwanamke kumpata mwanaume ni kipengele.
Sorry. Hello? Oh, okay.
Maana
Nafika sasa hivi ndugu yangu. Okay, poa. Sawa, okay, nimekuelewa simu maanake ndugu yangu ashanipigia simu hapa, wanaingia kwenye kipindi.
basi ukitoka pindi tafadhali Jay, naomba unitafute popote.
Okay, haina shida.
Okay Jay. Naomba ulifikirie ile basi.
Poa, bye.
Haya, bye. Nimekwambia kazi sio rahisi na huwe tayari kwa kila kitu. Yes or no.
Hi, Shao. Ah, yes, hi you. Hi girl, how are you?
Poa.
Wapi unaenda? Uko hakuna mwalimu?
Hayupo bado.
Wow. Okay, mimi nilikuwa na class.
Okay. Vipi mlivyoenda club juzi?
Oh, no. Yani ilikuwa iko too hot, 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 hot.
Walinzi mlitokaje?
Ngoja nikwambie kitu. Huyo mlinzi unayemwongelea wewe, mimi nina siri naye. Pale darasani kuna mtu ana date naye. Alafu mimi namjua. Usije ukakuta ni rafiki yako.
Unasemaje?
Mimi ndo Asha. Huku unaenda wapi?
Ah, nilikuwa naenda zangu na nile hostel pale.
Hivi hauna mpenzi?
Sina.
Kuna mkaka nikijua kama ana mpenzi hapa darasani,